Wafanyakazi tumeomba mwili wa marehemu usiondoke, usiondolewe, muuaji asiondolewe. Tukaomba na wasababishaji wako wawili, kuna mlinzi wa kawaida WP, lakini kuna kiongozi wa hawa Shima. Nikisema wasababishaji kwa sababu kiongozi hupendelea kutamka maneno mazito mazito katika mambo madogo madogo. Mtu amekosa kofia, amekosa helmeti, anajitetea. Jana katika kutoka nilisahau pale kwa sababu sikutokea ndani. Umeona? Kwa hiyo kuna mwenzangu ambaye anavyo vile vitu, naomba nikavichukue, ama nimtume mwenzangu akanichukulie. Imekuwa ni sababu unasema unapishana nao, anakuja askari mwingine. Yaani kitendo cha kubishana au kuulizana, askari mmoja wa geti la pale, askari wa geti la hapa nao wanatoka wanaenda bila kujua pale mwanzo ni nini, wanafika kwenye mashambulizi.
Naitwa Eli Sangiwa, Engineer Eli Sangiwa. Tukio lilotoka leo nafikiri ni kichocheo cha kutoka jana. Mimi mwenyewe jana zama ilinikuta. Kinachotokea hapa ni hawa askari kutokuwa na kauli ya kawaida. Yaani ni mtu ukimuita unamwambia bana 1 2 3, mtu anakuelewa anaenda. Sio mtu anakuja anaanza kukutukana matusi nini. Hata mimi kama binadamu lazima nitareact tu. Kwamba bana kuna hiki hiki mbona kifai. Na jana kauli imetoka kwa kiongozi wao mkubwa, wapigeni risasi hawa. Na mkuu wa mkoa leo limetokea kweli. Na hiyo kauli ilitoka jana kwa kiongozi wao mkubwa, wapigeni risasi. Na leo wamepiga risasi kweli mkuu wa mkoa. Manake ni kauli wamechukua kiongozi wao. Nafikiri askari siku zote wanachukua kauli kwa kiongozi wake. Yaani in short ni kwamba hawa jamaa hawana kauli nzuri, na sisi hatuna shida, tunaweza kufuata taratibu zozote ambazo zinawekwa na zinaweza kufuatiliwa vile vile inavyotakiwa. Na mimi mara nyingi raia wangu nimewambia tiini hizi sheria jamani, isiwe ugomvi. Lakini sasa shida mtu anakuja kugombania ugomvi, anamuamrisha huyu mtu anakuja kupigwa risasi. Kweli sio haki hiyo. Mimi mwenyewe nimeumia. Yaani mkuu wa mkoa naomba ili ushughulikie personally. Yule mtu hafai. Na nafikiri ana mental disorder yule jamaa.
Bahati mbaya sana tena sana, narejea kusema mazingira yanaonekana kwamba hili halikuwa yanahusiana na masuala hayo ya wizi. Sasa kwa kuwa ni mapema mno kuja kusema mwenye makosa alikuwa askari, mwenye makosa alikuwa mlinzi, mwenye makosa alikuwa mtumishi wa Shima, nani aliyekosea pale? Tumesema kwa sasa hivi, mimi nimetoa kauli kwamba serikali ya mkoa wa Morogoro inahuzunishwa sana na kifo cha kijana wetu huyu anaitwa Almasi. Mimi kwa niaba ya serikali ya mkoa nimeshaongea na wazazi wake na mama yake yuko njiani anakuja, na serikali itasimamia mazishi yake na kwa pamoja na kampuni ya Mkulazi. Tunawashukuru sana, mshukuru sana mkurugenzi mkuu mpaka dakika hii ameonyesha ushirikiano mkubwa sana, na ndugu zake tumewaleta hapa na wao wameshauriana, wamekubaliana kwamba watamzika hapa hapa Morogoro. Kwa hiyo taratibu za mazishi zinafanyika. Kwa bahati nzuri kwenye kikao hiki tulichofanya tulikuwa na mke wake na shemeji yake na wadogo zake na jirani zake na yeye alikuwa katika uongozi wa msikiti pale Dakawa. Kwa hiyo viongozi wenzake wa msikiti tulikutana nao, tumekubaliana kwamba huyu bwana sasa hivi tunafanya postmortem ambayo tulikuwa tunatarajia tungeifanya hospitali ya St Thomas hapo Dumila, lakini imeonekana hapo haiwezi kufanyika. Kwa hiyo tumeshaanza utaratibu, tunaenda kuifanyia Morogoro. Ndugu zake wameomba ikiwezekana wazike leo.
Yaani serikali ndio itajua itanisaidia vipi, kwa sababu ameniachia watoto wawili na bado tuko kwenye nyumba za kupanga. Mtu alikuwa anakuja huku kujitafutia riziki, anarudi nyumbani. Yaani nisemee kwamba hili ni swala kama vile yani ambalo wanaliona ni la kawaida, lakini ni zito yani kwangu mimi, yani kwanza sielewi kwanza.